Wamelipa hiyo pesa, haijaenda kwa NTSA, imeenda kwa Jerono ambaye ni relative ya William Ruto.
Rigathi Gachagua ameweza kumuonya na kumpa warning President William Ruto. Kwa sababu ya nini? Kwa mambo kadhaa. Rigathi Gachagua ameweza kutoboa siri mingi ambazo hizi naenda kukutajia hapa sasa hivi. Kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii uweze kujua ni siri gani na ameweza kumuonya kuhusu nini. Ya kwanza, abductions. Abductions zimeweza kurudi tena katika nchi yetu ya Kenya. Wananchi wengi wameweza kuabductiwa wakati wa maandamano ya Gen Z 25th hii June na 26th. Wengine wamepatwa Ngong Forest, wametupwa na huko. Mwingine jana, ni jana ama leo, amepatwa hapo Kenyatta Hospital, ameweza kutupwa hapo Davis Lichuma. Sasa hivi abductions zimeweza kurudi na huyu Amoro ambaye ni PS wa security ameweza kuulizwa how about these abductions are going on in Kenya. Ameweza kuingia kwa press conference na akasema hivi kuhusu abduction. Mtazamaji, tunakuomba uweze kusubscribe, kulike na kushare hii video. Wakati mwingine una watch unasahau, na hii ni kuweza kusupport hii channel ikaweza kufika mwisho na target. Katika hii wiki imewekewa target ya 500 subscribers. Tunakuomba ukaweze kutusupport na Mungu ataweza kukubariki.
Kama katibu ambaye amesimamia mambo ya usalama, hiyo mambo ya utekaji nyara ni mambo ilipitwa na wakati. Actually, katika ile serikali iliyopita ndio tulikuwa na hiyo changamoto ya watu walikuwa wanakuwa wanatekwa nyara ama wanakuwa abducted, wengine walikuwa wanapatikana kwa mito na sehemu zingine tofauti. Tangu tuchukue ushukani na Mheshimiwa Rais William Ruto has been very clear, katika uongozi wake hakutakuwa na mambo kama hayo. And tumekuwa kwa hii taifa mara nyingi. Hivi majuzi tumekuwa na mademonstrations zenye zimekuwa peaceful. Wananchi wenye walikuwa wanataka kudemonstrate walikuwa na nafasi, wenye walikuwa wako na shughuli zingine waliendelea na shughuli zao, na watu wenye walishikwa ama walikamatwa na polisi walipelekwa mahakamani, sio tu hivi majuzi juma iliyopita, na hata nyakati zingine ambao tumekuwa na mademonstrations. Na pia tumekuwa na watu wanasema wamekuwa abducted ama wametekwa nyara, mwishowe unapata ni watu walikuwa wanataka kupatia ama kutupa lawama kama serikali, na kwa hakika ni watu walikuwa wamejificha kibinafsi kwa njia ambayo pengine ni mambo yao ama kwa ile kutafuta umaarufu ama kujaribu kutuonyesha kwamba kama serikali hatuzingatii maslahi ya Wakenya ama tunadhulumu Wakenya. So the point of the matter is that there are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. And if there is anyone, of course, the law is clear and the processes are very clear. Anyone who is missing, I think it's important that they must be reported as missing persons. When you say someone is abducted, it's important to indicate who abducted, and we will be able to follow through. As it is, the cases that I would call them purported abduction, people sleeping or locking themselves in their bedrooms and then they go out there. And I think as a media, you need to help us in terms of calling out some of these characters. Until today, we are yet to hear the media or anyone calling out those who lock themselves in their bedrooms, those who self-admitted themselves into hospitals, and they cause unnecessary.
Yaani anasema in the government of William Ruto no abductions are going on. Mimi nimeshtuka.
Ni aje anaweza sema ya kwamba in this government there is no abductions? As well, tunaona mtu amebebwa na askari na macho yetu, amewekwa kwa gari ya askari na hatimaye anakutwa kama amedampiwa.
No, Ruto is a murderer and a thief.
Unajua ulikuwa unashika hivi, umemshika.
Eh, sio uchungu.
Anaruka.
Has been dumped in the forest, has been dumped kwa mitaro. Na anarudi anasema PS Raymond Omollo amesema ya kwamba no abductions are being occurred in the government of President William Ruto. Hiyo ni ukweli. Hii serikali sijui iko na nini. Serikali ya William Ruto imejawa na uoga mwingi sana, na hii uoga ya umejawa nayo hivi haiwezi tolewa na abductions, haiwezi tolewa na vitisho, itatolewa na kufanyia wananchi kazi na kuwasikiza vile wao wanataka. Kama naongea uongo, comment in the comment section, weka comment yako hapo tuweze kujadiliana huo mjadala vizuri. Hii serikali imeweza kupanic. Ni aje PS mzima wa security anaweza simama na kusema ya kwamba tunajiabduct? How can we abduct? How can I abduct myself? Then najirusha kwa kichaka, alafu nikipeleka hospitali siwezi ongea kama huyo Davis. Davis mpaka saizi he is dramatizing, hawezi ongea. Yaani amepewa vitu mingi, ameweza kuteswa mpaka ajielewi vizuri. Na halafu mtu mkubwa kwa serikali ambaye ni PS Omollo anasema ya kwamba peoples are abducting themselves. How? Hebu tusikie Gachagua naye ameweza kuambia nini kuhusu these abductions.
We are calling upon the international community to put William Ruto on notice. He has become excessive on violation of human rights. Ile maneno tumeona vijana wametekwa nyara, wameteswa, walipatikana kwa gari ya polisi, wamepatikana wametupwa kwa mtaro. They have been tortured and the last time they were seen, they were in police hands. We want to tell William Ruto that even if you abduct the people of Kenya, the Kenyan people, your fortunes cannot change. Mambo yako imeharibika irreversibly. Lazima uende nyumbani. And the sooner you accept that your time is up, the better for you.
Tutaweza kuendelea katika nchi ya Kenya kama tunazuiliwa kuongea? Watu kama sisi bloggers, unaongea unashikwa, unapotea, unakutwa umekufa, unakutwa uko hali mahututi. Wanahabari the same same thing. Tutakaa aje katika nchi ya Kenya? Kila mtu atakaa na uoga. Will we not speak? Tutaongea mpaka tukufe, tutaongea mpaka tukufe. Kwani this is a democratic country. Hatuwezi kaa kama wakati wa ukoloni. In 1963 tuliweza kumfukuza mzungu, lakini bado afadhali mzungu kuliko Mwafrika mwenzetu na Mkenya mwenzetu. Ah, hii imeenda sana, hii imeenda sana. Siri ingine Gachagua ameweza kutoboa ya kwamba Ruto ana haja hata na kura, anataka kurudi term ya pili, si hata kusaidia Wakenya. Ako na biashara zote ameweza kuziteka nyara. Biashara moja ni ya matatu. Kijana wake, kijana wa Ruto ameweza kununua magari ya biashara, amenufungua mpaka sacco yake. So in 2027 kwenda 2032 kupanda hivyo, imesemekana hakuna matatu yoyote itakuwa inafanya kazi Nairobi kama iko juu ama itakuwa inabeba zaidi ya matatu za kijana wa Ruto.
So kwani Kenya ni ya mtu mmoja? Biashara ya mayai amefunga, biashara ya kuku amefunga, biashara ya simiti amefunga, biashara ya matatu amefunga, biashara yani ujenzi amefunga, yani kila mahali yeye mwana biashara. Watu kama sisi watu wadogo wadogo tutauza wapi? Ndio huyo mwingine wizara minister wake wa CS wa health, makemist ni yake kubwa kubwa. So tutafanya nini? Is this the bottom up or ni up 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 bottom bottom? I can say this is bottom bottom up up. Kwanza bottom ni bottom zaidi ya mahali tulikuwa. Naomba uweze kucomment na uweze kunijibu, hii serikali inafanya vile inafaa ama ni vitisho? Ni vitisho ama what? Kwa nini wanafanya namna hii? Kuongea na mwananchi imewashinda, ikakuwa ni vitisho tena. Gachagua, hebu kwanza tuone vile Gachagua amesema about magari ya mtoto wa William Ruto ndiyo peke yake itatawala Nairobi from 2027 kama atarudi.
Na huyu mtoto ya Ruto ameanza ku take control of the matatu industry in Nairobi. Niko na habari ya kwamba William Ruto ameapa ya kwamba akipata nafasi ya rudi tena kama rais wa Jamhuri ya Kenya atapiga marufuku biashara yote ya matatu. Hao watu ya matatu wote warudi reserve, na kijana yake na yeye wachukue nafasi ya biashara ya matatu katika Nairobi na katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Na that is the reason why watu ya matatu wote, wenye matatu, madriver na tout na conductors na wale kamagera na kila mtu, lazima tusaidiane pamoja kuhakikisha William Ruto amekuwa one term, kwa sababu akirudi, kwa bahati mbaya arudi kama ameanza tayari kuangaisha biashara ya matatu wakati anatafuta kura, ile swali tunajiuliza, akipata nafasi arudi na hataki kura, atatufanyia nini? Hiyo ndio swali iko kwa Wakenya.
Ameweza kutueleza vizuri, na mimi nampendanga Gachagua kwa kuongea ukweli. Kitu chenye Gachagua ameongea usikichukulie mchezo. Gachagua akikwambia kesho utakujiwa, amini kesho utakujiwa. Gachagua akikwambia Kenya imeenda, amini Kenya imeenda. Mimi hapo ndipo nampendea Gachagua. I love Gachagua because of that. Anajua kutoboa siri, na Gachagua siri anazijua mingi. So Gachagua ameweza pia kutetea wanahabari ya kwamba the intimidation that the government has after wanahabari na after bloggers aache kabisa, and he has called all the international and the East Africa, hao watu wenye wanadeal na human rights waweze kudeal na William Ruto. Usisahau na kulike, kusubscribe, kushare, pia kucomment. Tafadhali una watch wakati mwingine unasahau, na nakuomba tafadhali weza kusubscribe, click hiyo notification bell, click like, then comment. Maoni yako ni gani? What is your view about the incidents? Swali ni unakubali tukae Kenya iko namna hii? Kama ukubali, umechukua hatua gani in the coming 2027? Na kama unakubali, umechukua hatua gani in the coming 2027? Msikizaji, naomba ama mtazamaji, naomba ukaweze kukaa na sisi katika huu mtambo ili tuweze kuwa tunaelimishana na tuweze kuwa tunapata breaking news once zimekuja. Ni asante kwa kuwa pamoja na mimi, nasema ni asante, kaweze kubarikiwa. Kumbuka tena kusupport hii channel yetu GTR, subscribe, like and comment. Karibu sana nyumbani.